Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na kubwa kwa siku ya leo kunako dawati la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga watambia benchi lao la ufundi, yataja makombe inayohitaji. Yanga watambia benchi lao la ufundi, yataja inayohitaji timu hiyo ya Yanga Sport Club. Wakati taarifa nyingine ni kuhusiana na nyota watatu ndani ya kikosi hicho na kuhusiana na hali ilivyo kwao kwa sasa. Sasa niweze kukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Unaambiwa ya kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesema kuwa benchi lao la ufundi lipo imara, jambo ambalo wanaamini kwamba litawapa matokeo mazuri kwenye mechi zao za ligi kuu bara pamoja na mashindano mengine. Tayari kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze kinaongoza ligi kikiwa nafasi ya kwanza na pointi zake 44 kibindoni. Kimecheza jumla ya mechi 18 na akijapoteza mchezo hata mmoja, zaidi ya kushinda michezo 13 na kuweza kulazimisha sare michezo mitano ndani ya uwanja. Ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa wamejipanga kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mechi zao zote za ligi kutokana na benchi lao kuwa imara. Nikimnukuu alisema kwamba tuna benchi makini la ufundi ambalo lina vijana watupu, mpaka wachezaji pia asilimia kubwa ni vijana, hivyo imani yetu ni kuona kwamba tunafanya vizuri. Alisema kwamba kikubwa ambacho kipo kwenye mpango wetu ni kupata matokeo. Tunahitaji kutoa kombe la ligi kuu bara, tunahitaji kombe la shirikisho, hilo lipo wazi, ni swala la muda tu. Tunahitaji kutoa taji la ligi kuu bara, tunahitaji kombe la shirikisho, hilo lipo wazi, ni swala la muda tu. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Antonio Nugaz akifafanua kwa kina kuhusiana na upana wa kikosi chao pamoja na nyota ambao waliweza kusajiliwa ndani ya timu hiyo na viongozi pia, na akasema kwamba timu yao kwa sasa hivi asilimia kubwa nyota wao wengi ni vijana. Kumbuka mikoba ya kocha msaidizi ambayo ilikuwa mkononi mwa Juma Mwambusi kwa sasa ipo chini ya mzawa. Hapa namzungumzia kijana Nizar Khalfani, ndo aliweza kuchukua jahazi liloweza kuachwa na Juma Mwambusi na ameweza kuungana na Mrundi Cedric Kaze wakisukuma gurudumu la klabu ya Young Africans. Nia ni kuhakikisha wanapambana kwa hali na mali kuweza kupigania kile ambacho malengo yao wameweza kujiwekea, kuchukua taji la ligi kuu ya Tanzania bara, taji ambalo linashikiliwa na wapinzani wao wa jadi. Hapa anazungumzia ile klabu ya Simba Sport Club, ambapo timu hiyo ndo mabingwa watetezi wa taji hilo, ambapo kwa sasa hivi timu hiyo inashika nafasi ya pili huku Yanga ikiwa inashika nafasi ya kwanza. Tukiendelea kusalia ndani ya klabu hiyo Young Africans, uongozi wa Yanga umesema kuwa kwa sasa maendeleo ya nyota wao watatu ambao ni majeruhi ndani ya kikosi hicho ambao ni Saido Ntibazonkiza, Yacouba Songne na Dickson Job yanaleta matumaini, hivyo mashabiki wasiwe na pressure. Saido ambaye ni kiungo mshambuliaji aliumia kwenye mchezo wa ligi bara dhidi ya Tanzania Prisons, huku Yacouba alipata maumivu kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi hatua ya robo fainali dhidi ya Azam FC, na Dickson Job yeye aliweza kupata maumivu ya paja akiwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Hapa naizungumzia Taifa Stars. Kumbuka Dickson Job ni beki wa kati ambapo aliweza kusajiliwa na klabu ya Da Young Africans kunako dirisha dogo la usajili, ambapo nafasi yake anayocheza ni beki wa kati na aliweza kusajiliwa kunako dirisha dogo pamoja na nyota wengine. Hapa anamzungumzia Fiston Abdul Razaki, ambapo nyota huyo anacheza nafasi ya ushambuliaji akiwa ametokea pale maeneo ya Burundi. Sasa meneja wa Yanga Afisa Saleh alisema kuwa kwa sasa wachezaji wanaendelea na mazoezi huku wale wanaosumbuliwa na majeraha wakiwa na maendeleo mazuri. Nikimnukuu alisema kwamba kuhusu Dickson Job, huyu tayari ameanza mazoezi mepesi na wachezaji wenzake ambao wapo kambini, hivyo tupo imara na ninaamini kwamba mpaka ligi itakaporudi kila kitu kitakuwa sawa. Yacouba na Saido nao pia bado hawajawa fiti, ila nao maendeleo yao ni mazuri, hivyo mashabiki wasiwe na mashaka kuhusu wachezaji hawa. Hayo ni maneno ya meneja wa klabu ya Da Young Africans. Sasa niweze kutoa big up sana kwa wewe ambaye stili fulani hivi umeweza kuniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Nikianza na TLTV kwa upande wake aliweza kunidropishia comment akisema kwamba vizuri, makini sana. Pia mtu wangu wa pili ambaye naweza kumgotea shout out sana ni Marwa John. Niweze kutoa big up sana kwa kuwa pamoja na mimi. Yuko Haji Haji ambaye kwa upande wake pia aliweza kunidropishia comment akisema asante kwa kutujuza mapema. Pia yuko Ezekieli Sangija akisema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Yuko Makame Harisi, huyu aliweza kuzungumzia ile story ya JSM kufanya kubwa Jangwani, ambapo kwa upande wake alisema kwamba hapo ni sawa. Yuko Juma Mohamed, big up sana kwa comment yako, ambapo kwa upande wake uliweza kuniandikia kwamba wataelewa tu, tuna jambo letu huu mwaka. Yuko Erasto Omari akicomment story yake, ambapo kwa upande wake aliweza kunidropishia comment akiniambia daima mbele nyuma mwiko. Na mwingine naye muona kunako faili langu yuko Nziba Mahahila, ambapo alisema kwamba Yanga sasa ya moto jamani, ligi asianze hata kesho. Huyo ni Nziba akiwa na jambo lake hilo, akitamani ligi iweze hata kurejea kwa siku ya kesho. Yuko Mchina Mweusi, big up sana bro kwa kuweza kuondoroshea comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba, pamoja sana comment yako nimeipata. Big up sana Tumaini Nduja kwa comment yako uliyonitumia, na huyo ndo ananifungia comment zangu kwa siku ya leo. Huyo ni Tumaini Nduja.